Yaani unaangaliliwa kwa ulimwengu.
Haya, ndio mheshimiwa amefika. Makofi, wapi shangwe na nderemo? Ikiwezekana tafadhali wavalie sare wakiwa na uniform, itakuwa ni murwa zaidi.
Hii tunaenda pole pole.
Hiyo ni very nice.
Hey!
Iko sawa kabisa. Very nice.
Inasema mambo ni shwari kabisa.
Very nice.
Haya, tunavyoona tayari waziri wetu Geoffrey Ruku maridadi zaidi, na atakuwa anapokelewa na mheshimiwa wetu Charles Kamande. Vilevile pia ameandamana na ACS Mwangari, pia na security team yetu wakiongozwa na DCC wetu Bwana Muchiri Kiongoro. Haya, tafadhali sasa naomba tumpokee waziri wetu, naomba tuanze kumpigia kwa makofi, makofi, makofi. Wachezaji wake kwa waziri mmoja baada ya mwingine na kwa mtindo huo huo, ikiwa ni ile kuzindua rasmi ya michezo hii. Namuona ambaye ni mwelekezi pamoja na kipa wanaelekea kwenye lango
Akiwa ni RCS. Sikiliza sasa Kabu. Yuko ready tayari. Pesa Kongo. Hamza Kimbo anawaza, anawazua, anauliza mlinda lango simama vipi?
Hii ni noma ya waziri.
Anauliza, anasema.
Tunaenda mechi. Haya, ndio mheshimiwa. Haya, ndio mheshimiwa anakuja densi, anakuja anapiga kitu. Haya.
Very much.
Asante sana vijana oye! Vijana muko? Umefurahia kumwona CS Ruku? Kijana wa nguvu, mchapakazi, aliyeaminiwa na William Ruto na akampea kiti ya CS, na kila siku anajituma. Hii ni mara kama ya 7 kuja Njoro. CS wetu Ruku, Mungu akubariki, na ukirudi mwambie William Ruto tumefurahia kwa kufika hapa. Mumefurahia kumuona? Vijana muko? Muko vijana? Timu yangu ya ile Man U mko wapi? Wale Arsenali hawajawahi pata zawadi muko wapi? Mimi mnajuanga yangu ni ile niko independent ile, si mnajua yangu inaitwa nini?
Oh. Si mnajuanga yangu? Mnajua yangu? Ai, umenipea microphone mingi mpaka nashindwa ni gani? Mimi sionangi aibu, yangu ni Liverpool. You will never walk alone. That's why leo tuko sisi wote. Vijana muko? Mnajua kwa nini tuko hapa leo hii? Mnajua kwa nini tuko hapa leo hii? Na kitu ya kwanza tulisema wachezaji, kitu ya kwanza ni discipline. Sinaomba kila mtu aketi sasa. Naomba kila mtu aketi, sababu tunaanzanga na discipline kwa michezo. Sio kila mtu, wale wako hapa hakuna maji. Hapa hakuna maji. Lakini leo nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa Davison leo hii. Kwa nini tuko hapa leo hii? Ni sababu niliwaambia ninaanzisha Kathambi Peace Tournament. Na leo hii tumeweza kubarikiwa na CS wetu Ruku. Anakuja kulaunch na vijana, munisikize mzuri. Ine, na tutatembea kona yote ya hii nchi na tutaweza hata tutembee zaidi. Tuko pamoja vijana wangu? Mko ready tushindane? Asante mtoto yangu, mtoto yangu ametoa sura yangu hapa, njoo hapa mtoto wangu. Wow, kuna kijana ameleta huyu mrembo. Mnaonaje huyo kijana ameniletea huyo mrembo? Huyo kijana ameleta mrembo, hajaleta? Hiyo picha ya huyo kijana ni smart, sio smart? Sinataka mpatie huyo mrembo kakis. Simukisi huyo mrembo mfanye mwa. Huyo mrembo si mrembo. Asante kijana yangu, unaitwa nani? Unaitwa? Anaitwa nani? Sema kijana wangu. Asante sana kijana wangu. Kijana yangu amewaletea ujumbe, amewapatia mrembo fulani. Si mmemwona? Amesema Charity Kathambi Chepkwony MP hata 2027. Makofi kwake. Huyu kijana sasa, wewe nenda ukalie ile kiti ilikuwa yangu. Kibet. Kibet, naomba uamuke, huyu kijana anakalia hiyo kiti yako. Alafu karibu sana, karibu sana. Karibu sana Kibe, Kibe. Huyo unaona ameniletea picha. Alafu pia kijana yangu anaitwa Ngeno CS, unapata ujui huyo kijana wangu. Alafu nataka tu mjue msalimie. Lakini sio mikono mitupu please. Pigieni CS wangu makofi. Huyo kijana anajua leo atabeba 20,000 kwa si munaona? Mama yake ako wapi? Ashalipa. Mnaona picha? Lakini wewe usikimbie kuchora picha saa hii, umechelewa. Nimeona mwingine anataka kuchora pale, yako imechelewa. Sasa Chemtai yako wapi achukue picha yangu? Leo niko na msichana wangu anaitwa Chemtai. Chemtai ndiye anaenda kuweka frame. Vijana muko? Mmezoea kunituma na salamu, mrembo amekuja area. Ndiye huyo mrembo. Pigieni mrembo makofi. Si mnaona mrembo yuko? Lakini anasoma, sio saa hii ile mambo. Wacha amalize shule. Si yako university. Kwani mnataka kumfungia jicho leo? Hapana, wacha amalize uni. Ati yako na kitambulisho? Guys, mungoje amalize uni. Eh? Mumefurahia? Najua sasa mtacheza hii game mkiwa motivated sababu hata ako area atakuwa anakuja kutembelea teams. Mnaonaje hapo? Sasa nilikuwa nasema hivi vijana wangu, mimi ninawapenda. Mimi ninawa. Sasa leo mambo ya sports, mko ready tukuze talanta. Mko ready tukuze talanta. Ni vijana wangapi hawana kitambulisho? Vijana wangapi hawana vitambulisho? Ni vijana wangapi hawana kura? Asanti sana vijana wangu kwa kusema ukweli, wapigieni makofi. Sasa nasema hivi, nataka vijana mnisikize.
Wewe kama ni kijana mwerevu, usitumiwe na mwanasiasa. Wanasiasa wale hawana hekima, wanakuja na maneno machafu ya kugawanya majamii. Sisi hatuko kwa hiyo upumbavu. Semeni hiyo ni upumbavu. Ukabila ni upumbavu. Si ni upumbavu ukabila? Sisi hatutaki kuuziwa hiyo. Tunataka watu watukuze talanta na watusaidie. Tuko pamoja jameni? Na ninataka baada ya CS kuongea bado tutabaki. Teams zote muko? Kila mtu atabeba uniform. Kila team itakuwa na uniform. Usije ukasema, oh, sisi tumeshindwa, hatukuwa na uniform, hatukuwa na mpira. Wewe leo nakupea mpira na ninakupea uniform yako. Mmefurahia hapa vijana? Nataka mcheze mkiwa smart na mjue tutawawekea pesa huko mbele. Na mimi nimesema hivi, tutatumia pesa zaidi ya 1 million ya kupea watu mazawadi. Si tutafanya hivyo? Sasa wewe uko hapo umezoea kucheza mchezo, ukifanya tu huko serious, round hii utaona wenzako wakishika pesa. Tuko pamoja? Sasa wangapi wanataka kusikia viongozi? Wangapi wanataka viongozi wasalimie? Asante sana. Nataka pia niwashukuru sababu ya kuwa na amani. Asante sana. Nataka niwashukuru kwa kuwa na amani. Tukaeni pamoja, tupendaneni. Nataka niwapee hawa viongozi 1 minute, 1 minute. Na mkutano yangu sio ya incitement, yangu ni ya amani. Kama unaomba kura unaweza waambia wakuombee kura na tukae na amani. Tuko pamoja? Mtaruhusu niwapende moja moja? Sababu CS saa hizi anapaswa aende mahali ingine huko Embu, anapaswa pia aende kwingine Nandi, anaenda mahali kama ine siku ya leo. Si ni mtu mzuri, anafanya kazi mzuri? Si huyu abarikiwe? Mnaambia nini CS wetu? Alafu pia nataka niwashukuru. Nataka muinue mkono nikiwashukuru. Si muinue mkono wale wananiona. Nasema ambia mwenzangu Mungu akubariki kwa kuweka amani Njoro yetu, Nakuru yetu na Kenya yetu. Asante sana, mlitupea kura 2022. Naomba niwapatie sasa maneno zangu kidogo za hekima. 2022 mlitupatia kura. Hata msikubali kuwa incited na mtu yeyote. Sisi tutafanya kazi, kila mtu kazi yake. Sawa? Na asante, mlitupea kiti president, mkatupea kiti governor, mkapea senator kiti, mkapea wabunge wengine kaunti zingine viti, mkapea women rep, mkapea ma MCAs wangu hapa. Ile ninaomba kwenu ni mtuombee tuwafanyie kazi zenu. Mtatuombea? Sasa nataka saa hizi wachaneni na mandege, zitakuja mingi sana. Nataka sasa tufunguliwe kiwanja na MCA wangu Mheshimiwa Dida. Kura nitaomba baadaye. Nani ana kitambulisho? Mimi nakuuliza wewe kijana, William Samoei Ruto, president wa Kenya, amenipea affordable housing, manyumba ya mangorofa inakuja kujengwa hapa Njoro. Wewe utaomba vipi kazi kama huna kitambulisho? Wewe utaombaje? Alafu wale wanaongea sio wachezaji. Wewe kama unajua sio mchezaji na ni wa kelele, tafadhali unaweza tuondokea. Unaona wachezaji vile wako na heshima? Wacha tuwaheshimu, tuko hapa sababu ya wachezaji. Mimi nauliza wewe kama huna kitambulisho, saa hii tumepewa affordable housing, manyumba za ghorofa, inataka vijana wengi wafanye kazi. Wewe utaomba kazi vipi kama huna kitambulisho? Aya, sawa. Ya mwisho, wewe kama hauna kitambulisho, President alikuja akatufungulia a mega institute hapa Njoro. Tutakusaidia vipi? Na mnisikize mzuri vijana wangu. Mara mingi mkiwa wengi mnapenda sana kuongea. Lakini wacheni niwaambie siri moja. Baada ya mikutano yoyote unarudi kwenu. Baada ya mikutano yote unarudi kwe.
Sasa mimi nawaambianga, life is a matter of choice. You choose what you want to be. Wewe ndio unaamuanga ile unataka kuvaa. Wewe ndio unaamuanga maisha yako. Mimi nilienda shule kule sikuwa na kiatu. Mimi nikaenda shule nikiwa na manguo zimeraruka. Mimi sikuvunjika moyo. Nikawa tu kila siku nikusikiza. Kila siku nikuwa mwaminifu. Mimi naenda kanisa. Sasa wewe uko hapa kijana, kuwa wa mwisho kupiga kiongozi. Kitu ya pili, siasa next year 2027, wakati watu watakuja kuomba viti, wacha akuletee kadi yake akuambie amefanya nini. Tuko pamoja vijana wangu? Msitumiwe na wanasiasa kwa urongo. Mimi nikitembea Njoro sikuangi na wasiwasi, sababu nikitoka huko miti mingi niingie Bagaria, nikuje Sombili, barabara ya lami ya Kathambi. Nikitoka huko Kuresoi nipitie Naiswet, niende Mauche, lami ya Kathambi. Ukikuja utembee barabara ingine huko, hii inakuwa rectified ni yetu. Sasa kijana wangu, ikiwa ulikuja mkutano hii yetu na labda ulitumwa, pole sana, yetu si ile ya kuharibiwa. Sisi tumekuja kutunza talanta za vijana wetu. Na kama uko hapo labda hujajielewa uko wapi, ni mzuri ujue msimamo wangu. Mimi niko kazi saa hizi, na ndio maana serikali ya William Ruto CS wake ako hapa kumwakilisha. Tuko pamoja jameni? Ndio maana ukitembea kila mahali tuko na miradi zetu. President anang'ang'ana na zake, anafanya kazi hapa, anafungua mativet. Ndio wewe kijana uende ukuze talanta zako, uende upate skills. Wakati mangorofa zinajengwa na president, unakuwa wa kwanza kupata kibarua. Sasa vijana wangu, mwe mnanisikiza mzuri? Haya, sasa saa hizi tunataka kuleta kiongozi, our CS Ruku, yule alikuja kutusaidia tukiwa Mau Narok, wakati watu wetu walichomewa, akakuja kuwaokoa. Tukawa na shida Jawadho, akakuja kuwaokoa. Kama hujui CS Ruku, wewe ulikuja ukatumwa na president, tukafanya fundraising pia ya kusaidia, bado prayer center iliwekwa hapa Njoro na tunafurahia. Umefanya kazi mingi kiongozi, na asanti kwa kusema unakuja kuangalia vijana wetu na kuwaongelesha. Lastly, mnataka waongeleshe? Kusema ukweli? Alafu kitu ya mwisho, mimi I am proud kuwa ninakaa kwa serikali inaongozwa na Ruto. Mimi hiyo natangazanga mchana na usiku. William Ruto ile kazi amefanya, I am proud of him. Na ninamuombea kura mchana. Namuombea kura mchana. Na si timu yetu inaongozwa na William Ruto, hatuna nafasi ya kutusi mtu. Yetu ni kuchapa kazi tukisonga mbele. Sasa wewe, mimi unaweza kuwa uko na chama yako, kana yako, mimi niko na yangu ya UDA na William Ruto. Yetu ni kusema ukweli ya kufanya kazi. Next week tuna launch bursary. Watoto wetu wote zaidi ya watoto 15,000 ninaenda kuwapea bursary. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Sasa nataka hata wale mko Mativet na mjapata school fees, muanze sasa kutembea maofisi yetu. Nataka mpige makofi, tukaribishe CS wetu Ruku, mtoto wetu, mfanyikazi mzuri wa Kenya, mtu mwaminifu, na awekewe nyimbo. Aya, aya, pigieni CS wetu makofi. Mwekee.
Asante sana mheshimiwa.
Public Service, Human Capital Development and Special Program ama mipango maalum katika taifa letu la Kenya. Mimi niko na furaha kufika hapa Njoro mara ingine na nitarudi tena na tena. Tunataka tuwe marafiki na watu wote wa Njoro na vile vile watu ya Nakuru County. Kenya ni nchi moja, hapa Njoro ni nyumbani, Eldoret ni nyumbani, Mombasa ni nyumbani. Kenya ni nchi moja. Nimefika na nasema ni asante sana kwa makaribisho ambao nimepata. Vile vile nataka kutoa shukrani mingi kwa vijana ambao wameanza siku ya leo kucheza mpira wa constituency hii yetu ya Njoro. Mimi niseme jameni, vijana wale ambao wanacheza, hiyo ni kitu ya muhimu sana. Mpira inatufundisha mambo mengi, inatufundisha mambo ya nidhamu, inatufundisha mambo ya kuwa na afya sawasawa, inatuweka nidhamu, na tunajua ya kwamba mambo ingine ambayo inatufundisha ni kwamba lazima tufanye kazi kama timu moja. Ndio maana kuna timu hii na timu ile ingine, sio kwa mpira peke yake, lakini vile vile katika maisha yetu lazima tushikiliane, tushikane, tukue kitu moja na tufanye kazi yetu ya kila siku na jirani yako na ndugu yako na yule mwingine kama timu moja. Hiyo ni mambo ambao mpira na mambo yale ingine ambayo inatufundisha, na ndiyo maana nasema asanti na pongezi kwa vijana wale ambao wameanza hii mpango, na mimi kama waziri nikiwa na mbunge wenu tutawashikilia, tutahakikisha kwamba hii mpango ya mpira hii imeanza siku ya leo, tutaishikilia mpaka huko mwisho. Vijana wale ambao nimeona wana viatu ya kucheza mpira, tutapanga mpango na mbunge wenu tuhakikishe ya kwamba timu zote zitakuwa na viatu ya kucheza mpira. Vile vile tutashikana mikono na mbunge wenu juu tunajua mbunge wenu anatia bidii, anajituma, anapenda watu yake ya Njoro. Tuhakikishe ya kwamba mpaka uniform na yale ingine inatakikana ya hawa vijana itapatikana, ili watu wa Njoro na vijana wa Njoro wasikie wako na viongozi katika serikali na wale wamechaguliwa ambao wanapenda na wanawashikilia, si ndio hiyo jameni? Kwa hivyo serikali yetu ni serikali ya kujituma, ni serikali ya kuweka bidii. Najua nimefika hapa siku ya leo kama mtu ambaye anafanya kazi kwa ukaribu na rais wetu, kiongozi wetu wa taifa, na najua ile bidii, ile kujituma na upendo ambaye rais wetu wa taifa ako nayo na watu wote wa Kenya. Tunaelewa na tunajua iko watu wengi ambao wanahubiri chuki, wanaweka chuki katika roho ya watu. Hiyo tunajua, na mimi nataka niseme kwa sauti kubwa nikiwa hapa kona hii ya Njoro, Nakuru County, jameni, Njoro lazima ikuwe mahali ya amani. Njoro lazima ikuwe mahali ya amani, watu wapendane, ikuwe ni amani peke yake. Hakuna mahali Kenya ambapo Mkenya hapaswi kuishi. Lazima tuishi tukiwe kitu moja, tukiwa Wakamba, Wameru, Wakikuyu, Wakalenjini, waishi pamoja kwa amani. Na ndiyo maana mi nataka kusema asante sana kwa watu ya Njoro. Huyu mbunge wenu huyu Charity Kathambi, huyu ni sister yangu huyu, amezaliwa kule Meru, Akaolewa hapa Njoro na mkampea kura bila kusema huyu sio Mkikuyu, sio Mkalenjini, mkaamua.